Ninakuomba Mungu wa mtima wanje, ninakuomba Mungu wa mtima wangu, uwe kiongozi tena dereva katika safari yangu, uwe kiongozi tena dereva katika safari yangu. Tukutane tarehe 10 mwezi wa 11 huu mwaka huu.
Baba Lao TV bora, Baba Lao.
Yo yo, it's your boy, it's your boy. Leo ni siku nyingine tena tukiwa mbele ya kamera za Baba Lao TV na hii ni exclusive interview tukiwa maeneo huko kwetu Checheni, tukaona sio vyema ili tuweze kwenda na kumsogeza dada yetu Febi karibu na kamera za Baba Lao TV ili wewe ambao umeweza kwenda kutamani na uweze kwenda kumsikia siku hii ya leo kwa kila ambayo ataweza kwenda kukiongea, uweze kwenda kuwa karibu na Baba Lao TV. Usikose kusubscribe, kulike na comment ili uweze kwenda kuwa kwanza kuweza kupata update zote ambazo zinaweza kwenda kutoka hapa hapa Baba Lao TV. Oi sister, mambo vipi?
Poa.
Shwari?
Shwari.
Mambo asemaje?
Safi tu.
Mzima.
Ndiyo.
Hivi unasali katika dini gani?
Mimi ni Mkristo. Yeah.
Wa kanisa gani?
Wa kanisa la Biblia.
Biblia. Sijawahi kusikia hiyo kanisa. Sasa Biblia ndio liko maeneo gani?
Yeah, ndo linaitwa hivyo, liko maeneo ya KM pale juu ya miti kidogo pale.
Ndio lina Garaganza.
Ndo hiyo.
Ndio ambayo inafahamika sana.
Garaganze ishagatoka.
Na ishagatoka.
Ina maana wamesha change sasa hivi ndo linaitwa hivyo.
Vizuri sana. Vipi kwa majina naitwa Febi. Vipi kwa jina ambalo uliweza kwenda kupewa na wazazi?
Naitwa Feza Clementine.
Clementine. Kwa YouTube ukapendelea kuweka Febi Clement au Clementine.
Ndiyo. Febi Clementine.
Okay, vizuri sana. Poa poa. Vipi unazungumziaje kuhusu akaunti yako ya YouTube sasa hivi? Maendeleo yake ni yapi?
Maendeleo ni mazuri, maendeleo ni mazuri kwa sababu bado ni akaunti mpya. Bado naangalia tu.
Vizuri sana. Na vipi uhusiano wako wewe na Modest? Kwa sababu tuliweza kwenda na kuona kazi zenu, pia hata kipindi ambacho uliweza kwenda kufungua akaunti, yeye alikuwa mmoja wapo wa kwanza kuweza kwenda na kupromote. Vipi uhusiano wenu ukoje wewe na Modest?
Yeah, mimi na Modest tuseme ni kaka na dada, ina maana sisi ni ndugu. Yeah.
Ndugu.
Yeah.
Vipi kuhusu kikazi?
Yeah, kikazi sisi ni waimbaji hivyo hivyo na tumejuana kikazi, sio kwamba labda tulijuana before, tulikutana kikazi na mazoea yakaja kikazi, tukaishi kama ndugu. Yani kwa sasa hivi tunaishi kama ndugu wa damu kabisa.
Kwa amkuaigi kuweza kupata wazo ya kwamba tuweze kuwa na kundi yetu sisi kama sisi ili tuweze kuendeleza kazi ya Mungu mbele?
Hamna tukua na hiyo wazo kwa sababu kila mmoja ni mwimbaji binafsi na kila mmoja ana ndoto zake, na alinikuta tayari nipo kwenye kundi na yeye yupo kwenye kundi.
Na hapo before ulikuwa kwenye kundi gani?
Yaani mimi nilikuwa kwenye kundi la Happy Gospel na ndo niko kwenye kundi la Happy Gospel.
Mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kwa kule Happy Gospel umeruhusika kuweza kufanya ya kwako, yakiwa ya kundi unaenda pia kushughulika.
Ndio.
Vipi na kuhusu swala la management kiupande wako wewe kama na wewe unajitegemea kwa hapa tu au ndo tayari unabebwa na watu ambao wako huko?
Kwa sasa najitegemea tu peke yangu. Yeah.
Unajitegemea peke yako.
Ndio.
Na kwani hakuweza kujitokeza mtu kule kwenye Happy Gospel ili aweze kwenda na kushare na wewe?
Hakujajitokeza bado.
Kwa nini sasa? Na tukiona ya kwamba kazi kama kazi ya mziki inaomba ni kitu hela, kwa sababu kuingia studio vipi, mambo ya location, kushoot nini. Kwa hiyo hayo yote wewe kama na wewe unaweza kwenda kujizingatia vizuri.
Ndio, mimi sina management kweli, lakini hela ya kwenda studio siwezi kuikosa kwa sababu mimi ni mwimbaji. Unajua wanasemaga Mungu akikupa kipaji, amekupa utajiri. Na kile kipaji changu ndo kinanisababishia mimi kupata hizo hela ndogo ndogo za kwenda studio, hela ndogo ndogo za kwenda kushuti, lakini kuhusu management kabisa sina.
Kwa hiyo ulikuwa unatamani ili uweze kupata management.
Ina maana mimi ninachotamani, sitamani kupata management, ila natamani kupata support.
Kwa utamani kuwa na management ila unatamani support. Kwa nini so management iwe support?
Unajua management huwaga zina mambo mengi, na nikipata management nitakuwa nafanya kazi ni za yule mtu, japokuwa atakuwa ananilipa nini, lakini kuna muda labda hatakuwa mwaminifu kama mimi nilivyo mwaminifu. Anaweza akanitumia hela na kwenda kurekodi na kwenda kushuti, anaposti nyimbo, lakini ile akaunti ikianza kulipa inawezekana labda kutakuwa kidogo hakuna uaminifu. Unakuta kwa mwezi kunaingia $100, wewe unapewa $5. Unajikuta mambo kama hayo. Akija kukugeuka anachukua mtu mwingine kwenye ile ile akaunti moja, unajikuta tena anaanza kumtumia yule mtu na jina umeanza kulitoa wewe, alafu akaunti inaenda tena kwa watu wengine. Hautakuwa na uwezo kwa sababu yeye ni management, ina maana anakuendesha.
Vipi sasa ikatokea kuwa mtu akaweka support na akakubali kuwa management, kwa sababu waga inatokea inawezekana kwa msanii kama msanii uweze kwenda make anaweza akakupatia wewe huo wote uongozi, ukawa unaposti wewe, ukawa sijui make kuposti ni wewe, msimamizi wa akaunti pia akawa ni wewe, ila hela zikawa zikaingia kwake na kutoka. Vipi uweze ukajiruhusu kufanya hivyo?
Ni maelewano sasa ya mimi na huyo mtu, lakini kama nilivyotangulia kusema, mi sitaki management, maana sitaki mtu wa kuniendesha, lakini nataka support. Yaani support, kuna utofauti wa support na management. Kuna wale masupporter wanakusupport, wanakupush.
Yes. Support ila so management.
Lakini kuna wale management, ina maana management, asili ya management anataka mikataba, sijui kufanya hivi, sijui yani anataka kuniendesha.
Umekwenda na kwa mkataba.
Kwa sababu mi niliwahi kupata mtu anataka kuwa management wangu akaniambia, lakini unajua tulishindana kwa nini?
Kwa hiyo
Masharti. Alianza sijui mimi nataka utoke kwenye kundi, sijui ufanye hivi. Ina maana sasa uko kuendeshana, kwa hivyo ndo staki.
Kwa hiyo hivi kwa hapo Happy Gospel hauna chini ya uangalizi wa mtu au uko huru kama hivyo jinsi ambavyo unaweza kwenda kuzungumzia wewe kama
Kwenye Happy Gospel niko chini ya uangalizi kwa sababu Happy Gospel tuna management inayotuendesha. Tunafanya kazi, anatuma sijui hela, tunavaa, tunakula. Ya management ipo. Na kule hakuwezi kunizuia kwa sababu nilienda kwenye Happy Gospel tayari mimi ni mtu ambaye najisimamia. Walinijua kwa sababu waliona kazi zangu, basi ndo nikaenda kule kwenye Happy Gospel. Unasikia? Kwa hiyo kule hakuna kule kuendeshana, sijui hauwezi kufanya kazi zako, au kufanya kazi zako unaruhusiwa kabisa. Lakini muhimu tu ni kutoa taarifa.
Kutoa taarifa uweze kushirikiana na wenzako.
Ndio. Ndio.
Vizuri sana. Na vipi ukajitokeza mtu akakubali au akawa ameshaona kazi zako pia na akapenda kipaji ulichonacho na akaamua aweze kuchukua wewe na Ivete ili mweze kwenda kufanya kazi. Unaweza ukafanya hiyo kazi ili uachane na Happy Gospel?
Yaani kufanya kazi na Ivete iwe kama kundi mimi na Ivete au vipi?
Yes.
Sijui kama inawezekana kwa sababu nikifanya hivyo labda nitakuwa nimefanya usaliti kwenye Happy Gospel, maana ndo original ambayo nimetoka. Sasa kwenda kule labda nitaonekana labda naenda kwa sababu ya hela, itakuwa sio vizuri. Lakini kama ni collab unaweza kuimba naye, tunaimba, anaposti, hakuna shida. Lakini kufanya kundi mimi naye eti niache Happy Gospel, mimi sidhani kama naweza kuiacha Happy Gospel.
Kwanza hapo hapo mimi niweze kwenda kukuuliza vipi kwenye Happy Gospel umefuata iko nini? Vipi kule unaenda kwa sababu uweze kukuza kipaji au huko pale kwa sababu ya mapato?
Niko pale kwa mambo mawili. Kukuza kipaji kwa sababu kule kuna mwalimu. Kuna mwalimu anaitwa David King. Nafikiria anafahamika sana. Na ni mtu ambaye anajua sana. Na mimi ni mtu ambaye bado ni chipukizi, kuna mambo mengine sijui, nataka kufundishwa. Inabidi nikae karibu na watu ambao wanajua. Na isitoshe pia kule nataka kukuza kipaji zaidi. Unaona, niwe naonekana zaidi kule nini, tunaimba, yani ni kundi tunafanya kwa utukufu wa Mungu. Unasikia? Na pia na yale kipato kidogo kidogo kile kile tu tunarizika tu. Kwa mwezi tunapewa kidogo visenti, tunashukuru Mungu. Kipata hivyo visenti vinakuwezesha kwenda studio, una rekodi audio, unatupia hapo.
Kwanza nafikiri kuwa wanaongea kuwa Mungu alitupatia akili pia kufikiri, kwa sababu tuko hapa ni kwa sababu ni kitu hela, ni kitu hela, na Na kama mtu akaamua uweze kutoka pale, nafikiri Happy Gospel unapokea, kwa mfano unapokea 30,000, jamaa akakuita akataka uanze kupata kwa mwezi 100,000. Sasa wewe kwa sababu ya kuona eti ndo Happy Gospel ndo origin, ndo maana uweze ukataka kutoka pale.
Unajua hadi huyo jamaa nione, ina maana ameona kazi zangu na ameona kazi zangu kwenye Happy Gospel. Na Happy Gospel pia walinichukua kwa sababu wananijua, wananifahamu na waliona kazi zangu. Kwa hiyo huyo mtu pia anaweza akaja hivyo. Ni maelewano, ndio maana nimesema mambo mengine ni maelewano tu.
Na shida sasa ni kwa ile kauli ambayo uliweza kwenda kutumia kuwa Happy Gospel ndo origin, na kubanduka pale kwako ni kazi ngumu sana, kwa sababu pale ndo kwanza tuseme wengi wamekufahamu sana kupitia Happy Gospel. Hiyo ni mojawapo, na ndo maana umeweza kwenda kuweka msisitizo kuwa huwezi ukatamani kutoka pale, si ndio? Vizuri sana, ni vizuri sana. Na vipi pale Happy Gospel mko wanamemba ngapi?
Happy Gospel nafikiri tunaweza kuwa kama 7 hivi kama sijakosea.
Na ukilinganisha mziki wa gospel na mziki huu wa Bongo Flava, wewe unauwekaje? Kwa sababu nafikiri ni ile inapishana tu, ni mashairi, lakini kwa vingine vingi nafikiri ni kama vinalingana lingana. Vipi, unashauri nini kwa wana gospel wenzako? Kwa sababu tayari tushakuwa wengi humu kambini.
Cha kushauri kwa wale ambao tayari wako juu yetu, wazidi kujituma ili wafanye vikubwa zaidi kwa wale ambao sisi tunawaiga. Na kwa sisi ambao labda bado ni machipukizi chipukizi, ndio kwanza tumeanza anza, pia tujitume, tupite kwenye njia ambazo wale wenzetu walipita. Na hata kama tukupita kwenye zile njia, tunaweza pia tukabuni njia zetu ambazo zinaweza kutusababishia sisi pia kutoka kama wale. Yeah. Na kuangalia, unaona wenzetu wa Bongo Flava, japokuwa sifuatilii sana, lakini watu wa Bongo Flava kidogo wanakuwa na ubunifu sana kuzidi sisi watu wa gospel. Kwa hiyo tujitahidi pia kuwa wabunifu sana ili tufanye makubwa zaidi.
Nafikiri wengi kwa kufahamu, wengi waga wanafahamu kuwa kwa hapa kwetu baba wa gospel ni Serious Gospel. Vipi wewe hilo unazungumziaje?
Yeah, inawezekana ikawa hivyo kwa sababu wao ndo walijulikana, ina maana kuna wimbo wao ule wanasubiri uliwatoa sana, ina maana mimi mwenyewe niliwafahamu kupitia ule wimbo. Naweza kukubali hiyo kauli, lakini sio sana.
Sio sana.
Sio sana. Inawezekana, ila kuna wana gospel ambao wanajua, yani wanajua sana lakini hawana jina. Na kuna wale wengine wanafanya tu vitu kawaida lakini wana jina. Kwa hiyo hapo kidogo ubunifu ndo unafanya kazi. Ndio maana nikasema tuwe wabunifu. Ninakuomba Mungu wa mtima wanje, ninakuomba Mungu wa mtima wangu, uwe kiongozi tena dereva katika safari yangu, uwe kiongozi tena dereva katika safari yangu. Tukutane tarehe 10 mwezi wa 11 huu mwaka huu.
Wanangu, vizuri sana, vizuri sana. Nafikiria hata wewe ambao umeweza kwenda na kusikia hapo, nafikiri utakuwa na nia na shauku ya kuweza kwenda na kutembelea channel yake huko YouTube. Uweze kwenda kufanya kusubscribe, kulike na comment ili aweze kwenda kujisikia vizuri. Wewe ni mmoja wa familia wa Baba Lao TV. Pia tembelea na Baba Lao TV, usikose kusubscribe, kulike na comment. Huu ndo mwisho wa interview. Ulikuwa nami mtangazaji wako Sisday, ukipenda niite Mr. Orange. Ciao.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.